Yusufu anakwenda mbele ya Farao. Farao anaanza kumwambia Yusufu, nimeota ndoto. Ndoto nimeota imenitisha sana. Sasa Yusufu hapo ndo akaanza kukifunua kipawa chake. Akamwambia mfalme, nihadisie ndoto yako. Kwa sababu mwenye kazi ya kufasiri ndoto ni kazi ya Mungu mwenyewe. Niambie ndoto yako. Ndio maana kwa kila mtumishi wa Mungu wa kweli, kukutafasiria we ndoto ni mpaka umuhadisie. Kweni hii kama password, mtanikumbuka siku moja. Yale mambo ya mtumishi, nimeota, umeota. Nimeota njiwa anakuja anaruka sana, alafu njiwa kanidokoa. Maana yake nini? Kuota njiwa. Eti kuota ungo maana yake nini? Usiulize hivyo kwa watumishi wenye akili. Kumuuliza mtu hivi kuota ng'ombe maana yake nini? Usiulize hivyo. Ndoto haifasiriwi hivyo, kwa sababu vitu vya rohoni vina tendency ya kugeuka geuka. Unaweza kumuona leo ni ng'ombe anakupiga, lakini kesho kaona unamuota ng'ombe anakuletea mfuko, ulipofungua una fedha, alafu ng'ombe akaondoka. Unafikiri ni sawa? Sio sawa. Vitu vya rohoni vina tendency ya kugeuka geuka maumbo. Ndio maana ndoto yoyote lazima unaihadithia, alafu kwa kadri unavyomhadithia mtu wa Mungu, kwa kadri unavyomuelezea ndo anapata revelation juu ya ulichoota. Ukimaliza anakwambia sawa, ndoto yako ni hii. Yale mambo ya ukiota taa inawaka, maana yake maisha yako yameng'aa sana. Kuna watu wanaota taa zinawaka na hawana hela. Usiulize kwa mtumishi wa Mungu eti ukiota hivi maana unamhadisia ulichokiota. Kwa hiyo Yusufu akamwambia Farao, nihadisie ndoto yako. Kumbuka sasa hapo kibali kimemleta mbele ya Farao. Sasa kipawa ndio kinafunuka sasa. Akamwambia nimeota ndoto. Nimeota ndoto wembamba, ng'ombe wembamba saba wakawameza ng'ombe saba walionona. Yusufu akamwambia hivi, maana ya ndoto hiyo ni kwamba kuna miaka 7 ya shida inakuja kwanza. Ikipita hiyo itakuja miaka 7 ya njaa ulimwenguni kote. Kwa hiyo cha kufanya mfalme kwenye miaka 7 hii ya shida, kusanya chakula sana, ili kija miaka 7 ya njaa mfalme uwe na chakula cha kutosha. Yusufu alivyoongea hivyo, mfalme akasema wao, hawa ndio watu ninawatafuta. Basi wewe ndio nakuweka uwe msimamizi wa hiyo kazi, uwe waziri mkuu. Nataka uone trend hii. Cha kwanza, kibali kimemtoa gerezani kikampeleka kwa mfalme. Kipawa cha kufasiri mambo ya rohoni kikafunuka. Kipawa kikampeleka kwenye hatima yake ya kuwa waziri mkuu katika nchi ya Misri. Kwenye kila familia kuna mtoto ambaye kibali cha Mungu kiko juu yake. Kibali kile kinalenga kutunza familia nzima. Sio watoto wote watakuwa faida. Ndio maana mama uliye hapa unaweza kuzaa watoto 6, lakini mtoto mmoja tu ndio linakutunza na kukutumia vocha, mengine hayana mpango na wewe. Usilie wala usiumie. Mungu ndo amemchagua yule, yule ndio mzaliwa wa kwanza kwa nafasi ili akutunze wewe. Kwa hiyo nguvu zako zote sielekeze pale. Ndio maana kwenye vita ya familia, kwenye wazaliwa wa kwanza, tutawaombea wale sana wanaotutegemeza kuliko chochote katika jina la Yesu, kwa sababu shetani anawapiga vita sana, lakini hatoweza kwa damu ya Yesu Kristo.